Asante sana David Gumbo kwa taarifa hiyo. Serikali inakusudia kuanza kuwachukulia hatua kali za kinidhamu na za kisheria wahandisi wa serikali wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, ikiwemo kutosimamia kikamilifu miradi inayoibuliwa na kutekelezwa na wananchi maeneo mbalimbali nchini. Taarifa zaidi na Ramadhan Tembo.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Fedha na Mipango ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Singida Magharibi, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, baada ya kukagua ujenzi wa madarasa ya shule sekondari Mukulu na kuelezwa kuwa moja ya jengo la utawala lililojengwa kwa nguvu za wananchi, ujenzi wake ulizuiwa kwa madai kuwa haukufuata taratibu za ujenzi na ramani inayotakiwa.
Hawa wanaotakiwa kusimamia wanatakiwa kusimamia kuanzia standard ya tofali yenyewe kwenye kila eneo ambako serikali inajenga mradi. Hao watu wanalipwa mshahara kila mwezi, hamna mwezi hawalipwi. Linajengwaje jengo mpaka lifike mwisho hivi? Alafu anajitokeza siku moja anasema ili halifai. Mtu wa aina hii hapaswi kuwa ofisini. Hapaswi kuwa kazini mtu wa aina hii. Nitaongea na pacha wangu wa TAMISEMI. Tutaweka hilo pendekezo. Ikitokea wilaya yeyote, halmashauri yeyote, likajengwa jengo likaonekana halifai, huyo mtu atakuwa ameshajitoa kazini yeye mwenyewe aliyetakiwa kusimamia.
Diwani wa kata ya Makulu Stephen Apollo amesema kuwa ujenzi wa jengo hilo la utawala katika shule ya sekondari Kizaga umesimama muda mrefu ukisubiri mwongozo mwingine kutoka kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya elimu katika wilaya hiyo ya Iramba.
Jengo lilijengwa na nguvu za wananchi. Sasa baada ya hapo lina miaka mingi, baadaye wakasema kwamba limejengwa na mali ilikosewa, sasa inabidi litubadilishiwe matumizi mengine.
Gewa shilingi milioni 40, ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 18,920,000 kimetumika na shilingi milioni 21,080,000 bado zipo kwenye akaunti. Uongozi wa kata umeweza kuleta mchanga 555, kifusi 444, kokoto 222, ikiwa ni sehemu ya nguvu kazi ya jamii katika kufanikisha mradi huu.
Kutokana na wananchi kujenga maboma matatu na ofisi moja mwezi Oktoba mwaka 2021 imewezesha kukamilishwa kwa maboma hayo matatu na madarasa na ofisi moja, ambapo gharama ya ujenzi wa maboma haya pamoja na nguvu kazi iliyotumika mpaka ujenzi ulipofikia ni jumla ya shilingi milioni 10,288,000.
Dr. Nchemba amesema kuwa serikali imepanga kujenga zaidi ya vyumba vya darasa mengine 16,000 nchi nzima katika bajeti ya mwaka huu wa fedha, hatua ambayo itapunguza changamoto ya uhaba wa vyumba vya madarasa nchini.
Madarasa ya mwaka jana 15,000 na mwaka huu yanaenda karibu 16,000 17,000. Nikawaambia tungeachiwa sisi wenyewe huku, hii shughuli ingekuwaje? Wanasema tusingeweza. Ndio kikaja na kibwagizo kwamba sehemu zingine mpaka ndoa zingeshavunjika kwa sababu ya kupambania na kukimbia kujenga madarasa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Huku ndo kujali wanyonge.
Dr. Nchemba yuko katika ziara ya kikazi mkoani Singida ambapo anakagua ujenzi wa miradi ambayo serikali imetoa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu, maji, barabara na afya. Mimi ni Ramadhan Tembo, EATV.